Shukrani kwa kuungana nasi na nikutakie Ijumaa karimu. Leo hii ikiwa ni historia mpya imeandikwa katika lile taifa la Uingereza likijiondoa ndani ya Umoja wa Ulaya. Mimi ni Godfrey Kusolo, tutakuwa nayo mengi sana ndani ya Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia habari Tanzania. Wakati mpango wa maboresho ya jeshi la polisi nchini ukitarajiwa kuzinduliwa hapo kesho, jeshi la polisi katika mkoa wa kipolisi Kinondoni limeeleza litahakikisha mpango huo unachochea mapambano dhidi ya vitendo vya uhalifu. Tibashima Edward ameangazia taarifa hiyo na inasomwa na Tamimu Adamu.
Ni maandalizi ya uzinduzi wa kuboresha usalama wa raia yakiendelea kushika kasi katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam. Katika viwanja hivyo mikakati mbalimbali ya maboresho ya jeshi la polisi inatarajiwa kushuhudiwa na wakazi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji na viunga vyake. Mwenyeji wa shughuli hiyo anatarajiwa kuwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, ACP Christopher Fuime.
Najivunia kwamba mpango umeanzia kwangu na nitajipanga kuhakikisha kwamba mpango huu unatekelezwa kwa kadri inavyowezekana, ili utakapokwenda kwenye mikoa mingine kama Ilala na Temeke, tayari huku kwetu tumeshakuwa wazoefu na pengine watu wanaweza kujifunza kutoka kwetu.
Kamanda Fuime anaeleza namna alivyojipanga kuhakikisha wanafanikisha mpango huo unaoanzia katika eneo hilo.
Zitalindwa na zitafanyiwa doria baada ya kugawanywa katika zoni 13. Hizo zoni 13 tuhakikishe zote angalau zitakuwa na huduma zote muhimu. Zitakuwa na mobile police station, zitakuwa na gari za patrol na emergency gari, kwa mfano pikipiki na huduma nyingine ambazo zitakuwepo pale.
Raia ndio walengwa mpango huo, lakini je, ni upi mtazamo wao katika kuelekea uzinduzi wake?
Tunapita humu wanatukamata, wanatusachi. Wanatusachi kama simu atoa mama, weka hapo. Sasa kwa kweli sio vizuri. Kimwangalia mtoto yuko hivi tu. Ndio hivyo.
Uhalifu huo unatokana na watoto wetu wenyewe wa mitaani. Sasa kukiwa na ulinzi kwenye jeshi la polisi litatusaidia.
Baadhi ya mambo yatakayozingatiwa katika uboreshaji wa jeshi hilo ni pamoja na usasa, uweledi, makazi bora kwa watumishi wa jeshi hilo, pamoja na kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na jamii kwa kuweka vituo vyenye uwezo wa kuhamishwa kutoka eneo moja hadi jingine.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesitisha utolewaji wa tenda za ujenzi wa barabara kwa kampuni zilizothibitika kujenga barabara chini ya viwango jijini humo. Recho Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Moja kati ya sifa kuu za mkandarasi anapopewa tenda ya ujenzi wa barabara ni kujenga barabara yenye ubora na zenye viwango. Lakini hebu tazama taswira ya utofauti wa barabara hizi mbili. Kuna utofauti mkubwa wa kiuwezo kati ya wakandarasi waliotengeneza barabara hizo, hali inayomfanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuamua kusitisha utolewaji wa tenda kwa kampuni zinazofanya vibaya katika ujenzi wa barabara za jiji hilo.
Wa kwanza ni Delemonte. Huyu nimewaambia wamwache kwanza, nisimuone kwenye tenda yoyote ile katika mkoa wangu wa Dar es Salaam mpaka tutakapojiridhisha kwamba ana uwezo wa kujenga kwa kiwango kinachostahili kulingana na standard tuliyoiweka. Lakini wa pili ni Score Building Constructor. Huyu naye nimesema ya kwamba asipewe kazi katika mkoa wangu mpaka atakapojiridhisha.
Pamoja na wakandarasi hao pia ametoa agizo kwa mkurugenzi kuwapunguzia kazi wakandarasi wenye kazi nyingi.
Nimewataka wakurugenzi wote ndani ya mwezi mmoja, sitaki kuona mashimo. Niliwapa mwezi mmoja kwa barabara za aina tatu. Kwa hiyo nimewapa mwezi mwingine wa ziada kama sehemu tu ya upendeleo.
Mkuu huyo wa mkoa akatoa onyo kwa wakandarasi wengine.
La kwanza, atapaswa kurudia barabara aliyoijenga kwa gharama zake mwenyewe, lakini jambo la pili, tutamtoa katika wakandarasi wenye sifa za kupata tenda kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Usitishaji wa kazi kwa wakandarasi hao unakuja wakati serikali ikiwa inatilia mkazo uchapakazi na kupinga bla bla kwa kutumia kauli mbiu ya hapa kazi tu.
Hem, tutoke jijini Dar es Salaam tuelekee kule mjini Dodoma ambako Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wenyewe umemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuongoza kwa kufuata sheria kama ilivyoainishwa kwenye katiba mama. Jerome Risasi Ana undani wa taarifa aliyoiandaa ikisomwa na Sema Tona.
Kufuatia kauli ya rais aliyoitoa wakati akipokea ripoti ya uchaguzi mkuu wa 2015, Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA umemwomba Rais John Pombe Magufuli kuongoza kwa kufuata sheria kama ilivyoainishwa kwenye katiba mama. Mwenyekiti mwenza wa UKAWA Freeman Mbowe amebainisha kwamba licha ya rais kuzuia wanasiasa kufanya siasa, atambue siasa ni maisha na kamwe haiwezi kuwa milki ya serikali, wabunge ama madiwani.
Akumbuke uchaguzi mkuu sio tukio pekee la kisiasa. Kuna chaguzi za serikali za mitaa, kuna chaguzi za marudio, kuna mambo mengine mengi yanayohusu siasa kila siku katika maisha yetu. Ni wajibu wa msingi wa vyama vya siasa kufuatilizia utendaji kazi wa kila siku kwa wale wanaoongoza serikali, na hivyo siasa sio uchaguzi pekee.
Wakichangia hoja hiyo, mwenyekiti mwenza wa UKAWA na mbunge wa Iringa Chadema wamemuomba Rais Magufuli kufuata misingi ya demokrasia iliyowekwa kikatiba.
Sisi tunachozungumzia ni kufuata utaratibu. Hatuombi ridhaa, narudia, hatuombi ridhaa ya Magufuli kufanya mikutano ya hadhara. Ni katiba inatupa haki hiyo, haki ya msingi ya kikatiba, haki ya msingi ya kuishi.
Kweli tunakubaliana wote kwamba kuna ufisadi, hakuna nidhamu katika nchi, lakini hiyo yote haimpi uhalali wa kutokufuata kanuni, taratibu na sheria ambazo sisi wenyewe tumejiwekea.
Katika hatua nyingine, umoja huo pia umebainisha kukutana mara moja ili kujadili kauli hiyo ya Rais Magufuli na ukandamizaji wa kisheria unaoendelea ndani ya bunge.
Umoja wa Mataifa UN wao wamezindua mpango wa pili wa maendeleo ya miaka 5 ijayo unaolenga kuweka msukumo wa maendeleo endelevu nchini. James Liatua amehudhuria uzinduzi huo na kutuandalia taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Name the capitals, perhaps it's better not to.
Ni wimbo wa Umoja wa Mataifa huo uliowakilisha mataifa yote yanayounda umoja huo. Hakika ni ujuzi mkubwa uliotumika katika kutengeneza kuupamba wimbo huo. Wakati Umoja wa Mataifa ukitimiza miaka 71, mpango wa pili wa maendeleo ya miaka 5 ijayo umezinduliwa hii leo, ukilenga kuweka msukumo wa maendeleo endelevu nchini Tanzania. Profesa Sifuni Mchome ni katibu mkuu Wizara ya Sheria na Katiba, ambapo anabainisha namna serikali itakavyofanya utekelezaji.
Ni mpango ambao unaendana sambamba na mpango wetu wa miaka 5 ambao nao umezinduliwa kupitia Bunge, lakini tunautekeleza.
Ni kwa namna gani awamu ya kwanza ya mpango wa maendeleo umefanikiwa?
Mpango ule wa kwanza umetufikisha mahali. Kwa ujumla tumefikia malengo yetu. Kwa mfano, ulikuwa umelenga katika kuimarisha elimu, tumeimarika kwa kiwango cha kutosha.
Umesaidia sana katika kuboresha huduma za afya, especially ukiangalia huduma za afya za mama na mtoto kwa kule Zanzibar zimeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, Alvaro Rodriguez, ameshauri serikali kutumia mpango huo katika kuleta maendeleo.
You may ask, what is the difference between UNDAP 1 and UNDAP 2? There is of course a lot of continuity.
Katika uzinduzi huo
Ukuu kisha mkalirekebisha. Safi. Sasa mwewe amebaini kuwa geti lenu linalamba mchanga na si kidogo, ati kwa muda mrefu sasa. Ndiyo hilo hapo linalamba mchanga, ala, linabugia vumbi kweli kweli. Mwewe anawaambia watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilala kuwa hapo hakuna geti, ni danganya toto tu hapo. Kusema ukweli, hakuna geti kabisa. Hivi manispaa kubwa kama hii inakusanya mabilioni ya mapato inakosa vipi pesa ya kuwa na geti zuri au hata kukarabati hilo lililopo hivi sasa? Mwewe anawaambia watendaji wa Ilala, kuweni na aibu basi, kuweni na aibu basi hata kidogo. Kama mwebweteka maofisini, tambueni kuwa ofisi yenu haina geti. Ndiyo, haina geti. Si mmeliona linavyolamba mchanga? Hilo hapo linalamba mchanga, tena linabugia vumbi kweli kweli. Mwewe anaondoka ofisini kwenu, lakini atarudi tena. Kutoka Ilala, mwewe huyo.
Ni kutoka Ilala tunaambiwa geti linaramba mchanga. Kazi kwenu viongozi, Mwewe ameonyesha na anaondoka zake. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.
Kwa sababu Kwa sababu mpaka sasa hivi sijui nia yake ilikuwa ni nini, ameniweka njia ya panda. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Anatropia amevunja msimamo wa chama chake wa kutoa jongelea wabunge wa CCM, amenijongelea mimi.
Kwa kuwa naibu spika wa bunge Dr. Ackson Tulia hakushuhudia kitendo hicho, akamtaka Mlinga kuthibitisha kama tukio hilo limetokea ndani ya bunge.
Nataka kuelewa, amekuvua barakashia ukiwa humu bungeni au nje ya bunge ukitaka kuingia?
Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha ajabu sana, amenivua nikiwa ndani ya bunge hili nikiwa nimekaa kwenye kiti.
Akitolea ufafanuzi suala hilo, naibu spika wa bunge ameomba muda kujiridhisha na atatolea.